Katika kuomba mke, unaweza ukaomba mke ukapewa mke, lakini mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa kuna kitu kinaitwa mkono wa Idi. Unaona? Sasa umeshaingia kwenye ndoa, alafu kwa bahati mbaya unaingia katika kundi la watu ambao tunadiriki kusema thabata alkhawfu alaihim. Wako watu ambao thabata alkhawfu alaihim, hofu imethibiti kwao. Yani unampata mtu hata akiwa na maguvu guvu yake, ni mtu bouncer, ni mtu anasifika kwamba ni katili, lakini ikiwa mkono wa Idi nyumbani hauko vizuri, mambo yako hovyo, huyu mtu ni miongoni mwa watu thabata alkhawfu alaihim. Akirudi nyumbani, yani anajipata akiwa kijiweni ni mwanaume sawasawa, anafoka, anavimba na nini, lakini anaporudi nyumbani akifika mlango wa geti anaingia kwangu sasa. Kwake yupo mtu dhaifu dhaifu tu, ni mdogo tu, ka binti pengine kadogodogo tu, lakini mkono wa Idi hauko vizuri. Sasa hofu inamjia ule usiku unapoingia au pale ninapoitwa ndani, mimi ndo naitikaje? Ushawahi kuona we usiku wa saa 8 unaamshwa na mkeo, alafu ukiamshwa anakuita kama umeshazaa baba fulani, haujazaa fulani, mume wangu, mume wangu. Bas wakati unaitwa unasikia labda pengine naitiwa jambo gani la maana, naamshwa usingizini, unaamka, alafu mkeo anakuuliza, mume wangu naomba nikuulize, lakini samahani. Aha, bismillah. Ambia, kwani humu ndani tuko wanaume wangapi au tuko wanawake wangapi? Yaani humu ndani tuko watu wenye jinsia gani? Mnielewe lakini ya maneno. Kwa sababu ni kwamba anataka umchagulie kwamba aidha utoe jibu mko wanaume watupu au utoe jibu kwamba mko wanawake watupu, kwa sababu haelewi yale mabadiliko ya zile jinsia, hayaoni kama yanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Idi hauko vizuri, haufanyi kazi. Asikwambie mtu huwezi kuwa machachari nyumbani kama mkono wa Idi umelala zake, ni kwamba haiwezekani. Ukiona mtu anafoka hapa nyumbani anakuwa yeye, basi ujue tayari ni miongoni mwa kipimo cha kwamba huyu yuko sawa sawa. Ukishakuwa una madhaifu hayo, basi hata ile kauli ya kufoka foka inapungua, kwa sababu nini wewe mbona imekuwa tena hivyo? Ni nini yani? Ukisikia ni nini yani, unaona kwamba asije akatoa zile habari, unaanza kwa basi ni nini kwa shida ishi. Sasa na hasa ukiona kuna mtu pembeni, imekuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, Allahu akbar. Ni hatari shekhe. Kwa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili.